بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 28 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1445, biidhnillahi taala tuanza katika kikao chetu cha leo kusoma kitabu Ad-Durus al-Muhimma li'ammati al-Umma lil'allama al-Imam عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. الدروس المهمة للعلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى ni risala ndogo mukhtasar ambayo ndani yake imekusanya mambo muhimu sana anayoyahitajia kila Muislamu. Na kama nilivyoeleza kuwa sharh tutakayoisoma insha Allah ni sharh ya Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, na moja kwa moja tutaingia katika utangulizi wa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, na hapa ndani ataeleza kuhusu hii risala. Kwa hivyo kuna haja ya kueleza, na hapa tutasoma maelezo yake. Qala hafidhahullah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فإن كتاب الدروس المهمة لعامة الأمة مؤلف قيم في موضوع غاية في الأهمية. هي رسالة أو كتاب الدروس المهمة لعامة الأمة ni kitabu kilichotungwa kizuri katika maudhu ambao ni muhimu sana, liimamin alamin wa shaykhin nasihin wa murabbin mushfiqin. Kitabu hiki mwandishi ni imam anayejulikana, sheikh anayewapendea watu kheri, mlezi aliyekuwa na huruma. Wengi katika nyie mnayenisikiliza sasa hivi pengine ilikuwa hamjazaliwa akifariki Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sheikh Ibn Baz kwa mwaka wa ile kalenda ya Kinasara alifariki mwaka wa 1999, 1999. Pengine labda wengi wenu ilikuwa wakati huo hamjazaliwa, lakini ni mwanachuoni muasir. Nakumbuka akifariki tuko madrasa sisi twasoma wadogo, akifariki Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Na hizi sifa anazozungumza kuhusu yeye ni kweli kabisa kuhusu Sheikh Ibn Baz. Asema ala wa huwa al-imamu al-allama Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullah, katabahu nushan li'ammati al-umma fima yanbaghi an yata'allamuhu min umuri ad-din. Ameandika risala hii ni nasaha kwa awamu katika ummati Muhammad, katika yale ambayo yawapasa wao kujifunza katika mambo ya dini, aqidatan wa ibadatan wa khuluqan, katika itikadi na ibada na tabia, yote hayo yamekusanywa hapa ndani.
وقد رتبه رحمه الله ترتيبا نافعا ومفيدا للغاية. Na الإمام Ibn Baz rahimahullah amekiandika hiki kitabu kwa utaratibu ulio na faida sana. Bayana fihi rahimahullah daruriyat ad-din, amebainisha katika hii risala rahimahullah yale mambo ya dharura katika dini, walwajibat almuhimma almutahattima ma'rifatuha ala kulli muslimin wa muslima. Ameweka hapa ndani yale mambo ya wajibu muhimu sana ambayo ni wajibu kuyajua juu ya kila Muislamu mume na mke. Na haya mtayaona, haya mambo yatakayotajwa hapa ndani ni muhimu kwa kila Muislamu kuyajua. ويعد هذا الكتاب منهجا رصينا في تعليم العوام. Na hiki kitabu chahesabika kuwa ni manhaj iliyo na nguvu katika kuwafundisha awamu almuslimin, wa talqinihim umur ad-diyana, na kuwalakinisha na kuwafundisha mambo yanayofungamana na dini, wa ta'rifihim bidharuriyatihi, na kuwajuza yale mambo ambayo ni ya dharura katika dini yao, wama yajibu alayhim ta'allumuhu min umuri ad-diyanati aqidatan wa ibada, na yale ambayo ni wajibu juu yao kujifunza katika mambo ya dini, itikadi na ibada. Qala walmustahdafu fihi bidarajati alula hum alawam. Na hapa pasikilizeni makini enyi tulab alilm, haswa wale ambao wamefikia kuwafundisha wenzao, pasikilizeni makini. Asema walengwa wa kwanza katika hiki kitabu ni awam, na awam ni watu wa kawaida ambao si tulab alilm. Nushan lahum, kuwatakia khairi na nush na nasaha, wa ta'liman lahum lidharuriyati dinihim, na kuwafunza yale mambo ya dharura katika dini yao. Walihadha mimma unabbihu alayhi fi tari'ati at-ta'liqi ala hadhihi ar-risala, kile ninachokitanabaisha katika mwanzo hapo wa kufanya ta'liqi ya hii risala, anna al-usluba fi sharhiha sayakunu usluban mubassatan sahlan, ule uslubu wa kuisherehesha risala utakuwa ni uslubu sahali. Kwa nini? Bima yatanasabu ma'a man ulifat hadhihi ar-risalatu min ajlihim wa hum al-awam, iwe itanasibiana na wale ambao kwa ajili yao imetungwa hii risala, ambao nani? Al-awam. Na hapa chini katika taaliq Sheikh akasema wa aslu hadha ash-sharh durusun alqaituha fi masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Asli ya hii risala imeandikwa kutoka na darasa alizozisomesha shekhe, na mimi nilibahatika kuhudhuria katika darasa hiki kitabu hiki akiwa yosomesha mwanzo, ilikuwa ni msimu wa haji. Nakumbuka tumemaliza haji, ndio hapo akasema uqidat fi ash-shahr al-akhir min aami 35 wa 400 wa alf lilhijra, mwezi wa mwisho ni Dhulhijja. Akianza kusomesha kitabu, alhamdulillah nilikuwepo kwenye darasa yake akisomesha, na ni hivyo hivyo kimeandikwa na utakipata kwenye YouTube kizima hiki kitabu. Akiyosomesha wewe utafuatilia maneno ni yale yale anayosomesha, yaandikwa, yabadilishwa tu kidogo, lakini hii asili yake ni darasa amesomesha, na ilikuwa ni darsa mufida jiddan jiddan, alhamdulillah. Na hii katika neema, ukipata nafasi Masjid an-Nabawi hudhuria. Na shekhe jazakallahu khairan, takriban kila siku ana darasa baada al-fajr na baina al-maghrib wal-isha, ile sehemu ambayo alikuwa akisomesha baba yake, yeye ndio yukaa pale. Baba yake Sheikh Abdul Muhsin Abbad muhaddith al-Madina, alivyotaqaad kusomesha Masjid an-Nabawi, yeye ndio ameshikia nafasi yake. Kwa mtoto ameshikia nafasi ya baba yake. قال وقد أجاد الشيخ رحمه الله تعالى في هذه الرسالة وأفاد. الشيخ amefanya vizuri na akatoa faida nzuri sana katika hii risala, wanasaha wa ablagha fi nasiha, na akatoa nasaha akafika upeo katika kunasihi Waislamu. Wakanat hadhihi risalatu mawtina ihtimamihi wa mahalla inayatihi ila akhir hayatihi. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ana vitabu vingi sana ambavyo vimeandikwa, Na Sheikh bin Baz alikuwa kipofu. Kwa hiyo kile kilichoandikwa hapa ni kwa hifadhi yake, si kwa eti ameketi akaandika kwa mkono. Sheikh bin Baz ni kipofu, alikuwa haoni. Kwa vile vitabu vyote mnavyoviona vya Sheikh bin Baz usifikirie ameandika na mkono, amezungumza watu wakaandika, yeye wazungumza watu waandika. Na Allah amemjalia hafidha qawiya jiddan, alikuwa na hifdh qawi jiddan kuliko vile wewe unavyofikiria. Yani bimaana akikaa na wewe liqa mara moja, mkazungumza, ukaeleza kuna kadha kuna kadha, ukamaliza, mkamkuana, ukaenda zako, ukarudi baada ya muda ukamwamkua bila ya kumwambia, akikushika ule mkono wako atakwambia wewe fulani kutoka mahali fulani, ulikuja hapa kitambo kidogo, hakukumbuka. Yeye na Sheikh Abdullah ibn Humaid rahimahullah ta'ala, ambaye alikuwa pamoja na Sheikh bin Baz, pia alikuwa wote wawili ni vipofu, lakini hafidha yao ilikuwa qawi jiddan, quwwa fi alhifdh. Na katika kuonyesha Sheikh Abdullah ibn Humaid, mlikuwa mkisikiliza hapa Fatawa Nur ala Darb, akisomewa lile swali mwanzo, kabla ya kujibu asema nini? Al-akh fulan bin fulan qala, yuanza lile swali lililoulizwa, alieleza lile swali lote, alisoma vile vile lilivyoulizwa hifdhan, ashalihifadhi lile swali kisha eleza. Katika firasa na quwwa ya hifdh alikuwa nao na alivyokuwa mwerevu, dhaki jiddan. Alikuwa ni qadhi. Sheikh Abdullah ibn Humaid alikuwa ni qadhi na kipofu. Bwana mmoja alikuja na khati ya ardhi, asema ameandikiwa na kadhi wa kabla ya shekhe kukaa katika kile kiti, ambaye ni mwalimu wake. Asema ile khati ameandikiwa barua apewe na yule kadhi aliyekuwa kabla yake. Ikaletwa ikasomwa mbele yake, akasikiliza mpaka mwisho. Akawaambia wale waliokaa pale, nendeni mkachunguze hii khati ni ya shekhe wetu kweli? Yani yule alikuwa kadhi. Sema sawa. Akawapa watu ambao ni experts wa kusoma khati. Zikaletwa khati za shekhe pale, yule kadhi, zikiangaliwa hakuna tofauti kabisa, ni ile ile. Akaambiwa hatuna shaka kuwa ile barua imeandikwa na kadhi, kwa hivyo ile ardhi apewe, ameandikiwa yeye. Akamwambia sawa. Siku ile ya kesi kusikiliza, Sheikh akamwambia tumevumbua baada ya kuchunguza kwa ile barua ni muzawwar, ni ya urongo, si ya kweli. Khati anaambiwa imfanana vile vile, asema ni muzawwar, si ya kweli. Sasa wale waliosoma wale zile khati wakashangazwa, wewe atasemaje si ya kweli? Sisi tumeambia ni za kweli. Yule bwana akaogopa akasema ni kweli, si ya kweli, nisameni, lakini nitakuuliza wewe unjuaje? Wallahi amejua kuwa si ya kweli. Akasema isomeni hiyo barua. Ikasomwa mwisho kaandikwa wakatabahu ash-shaykh fulani ibn fulani. Asema mimi mwalimu wangu namjua, hawezi kujiita shekhe hata siku moja. Ile tawadhu aliyokuwa nayo, hawezi kuandika kwa mkono wake katabahu ash-shaykh al-fulani, ajisifu kwa yeye shekhe, hawezi. Yule bwana akasema ni kweli, nimekaa miaka nafanya mazoezi ya khati zake mpaka nikawa sikosei khati zake, lakini do jamaa akamngamua. Kwa usione watu mvipofu, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Mtu aweza kuwa kipofu kafifu albasar, lakini aona mbali sana. Na inaweza kuwa mtu lina macho makubwa kama globu hivi, halioni haki, khurafi ama jishia, na lina macho makubwa hivi, laona upotofu tu. Sasa faida yao macho nini? Faida hayo macho hayo nini? Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo shekhe alikuwa na ihtimam na hii risala mpaka mwisho wa maisha yake. Wala adalla ala dhalika, wala adall ala dhalika min anna hadhihi ar-risalata طبعت في طبعتها الأخيرة في العام الذي توفي فيه رحمه الله. Hakuna alama na dalili zaidi katika hili kama vile kuwa hii risala chapa yake ya mwisho imechapishwa katika ule mwaka aliofariki Sheikh bin Baz rahimahullah, kuonyesha alikuwa na inaya kubwa sana na hii risala, kwa sababu alikuwa watakia kheri awamu. Wa alaiha ta'dilatun minhu rahimahullah, na kuna vitu amebadilisha badilisha pale ndani rahmatullahi alayhi.
Sawaan fi idafati ba'd ad-durus, iwe sawa ni katika kuongeza baadhi ya darasa, au fi idafati watakmili li ba'd ad-durus, au kuongeza na kukamilisha baadhi ya darasa. Faqad afada ba'd ad-durus al-jadida, afwan, faqad adafa ba'd ad-durus al-jadida, ameongeza baadhi ya darasa mpya ambazo zilikuwa hazipo kabla hapo, aliongeza baadhi ya mawadhi hapa ndani. Wakamala fi ba'd, na nyingine akazikamilisha. Waadala shay'an ma fi tartib, akatengeneza kidogo katika ule utaratibu wa mtiririko wa risala yake. والمعتمد في شرح لهذه الرسالة هو على الطبعة الأخيرة التي صدرت في العام الذي توفي فيه رحمه الله. Asema kile ninachokitegemea hapa katika hii sharhi hii ni ile tabaa ya mwisho iliyochapishwa katika ule mwaka aliyofariki Sheikh rahimahullah. وفي هذا دلالة على مكانة هذه الرسالة عند الشيخ رحمه الله وعنايته بها إلى آخر حياته. Na hapa kuna dalili ya cheo cha hii risala katika moyo wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah, yani mpaka ifikie chapa ya mwisho itokee katika ule mwaka aliyofariki, bimaana alikuwa na inaya akishughulikia sana hii risala. Wa arju Allah an yakuna fi hadha ash-sharh shay'un min al-wafa'i li hadha al-imam al-jalil wal-musahamati fi hadha al-bab al-azim. Pengine tutarajia kwa Allah iwe hii sharh ni sehemu katika kumlipa fadhila zake Sheikh Ibn Baz rahimahullah, na kuchangia pia katika huu mlango adhimu wa kuwanasihi awam. Wa asalu Allah an yarzuqana jami'an al-ilma an-nafi' wal-amal as-salih wat-tawfiq lima yuhibbu wa yarda min sadid al-aqwali wa salih al-a'mal. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi amin. Kuna tambia hapo chini, ikiwa hiyo tabaa yako inayo hii, sema tamma taqsim alkitab ila maqati' mutanasiba alhajm تسهيلا لمن رغب في قراءته على جماعة المسجد، وميز كل مقطع بموضع هذه العلامة، علامة نجم في نهايته. Kiufupi, katika hii risala kuna hizi alama ameziweka. Kwa mfano ukifungua huo kurasa wa kwanza wa mukaddima upande wa pili, huo wa kwanza huo ambao umeelekea hapa alipoandikwa al-muqaddima qala Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, ukurasa wake wa pili chini chini hapo mtaona star mwisho pale, umeona kuna alama hapo? Kama hakuna tabaa yako ni ya zamani, iko hiyo alama. Maana yake ukisomesha wewe msikitini ama nini, usizidishe paka hapo, tosha. Umeelewa? Yani nyota mpaka nyota tosha. Kisha ukifungua huko kwingine utakuta nyota nyingine iko kwenye namba 4. Thumma tati baada dhalika almarhalatu arrabi'a, sio pale panapoishia suratu an-nas kuna star hapo, sio? Umeona? Maana yake utasoma mpaka hapo, kisha huku mbele uenda hivyo hivyo, star mpaka star, ile nyota mpaka nyota, nyota umemalizia hapo. Umeelewa? Kama hauna kwenye kitabu chako waweza kuchukua kalamu ukaweka ukaangalia kwenye zingine zilizonazo hizi chapa, kisha ukaweka kwako, itakusaidia katika kugawanya kile kitabu wakati wataka kusomesha. Na hapa pia nitarudi tena katika yale niliyoyataja katika darsa ya al-usul thalatha, na wakumbusheni tena, angalieni wanawavyuoni namna gani wanavyowatakia kheri awamu, kuwafikishia ilmu kwa njia iliyosahadi iwezekanavyo, wala sio kuwafikishia mambo mazito wakawa hawakuelewa unachokisema. Awamu wahitaji al-usul thalatha, al-qawaid al-arba, al-usul as-sitta, nawaqid al-islam, wahitaji ad-durus muhimma li'ammati al-umma. Mwanzo hiki kitabu hiki hakikisha umekifahamu vizuri sana. Kokote unakokwenda kufanya da'wa, risala ya kwanza anza kuwasomesha hii. Ndani yake muna tauhid, muna mambo ya ibada na kuna mambo ya akhlaq, yote yako ndani. Yani lau kama awamu utawasomesha hii risala waielewe vizuri, basi wako kwenye kheri kubwa sana. Wallahi ni kheri kubwa sana hii risala tu. Ndani yake imekusanya vitu muhimu sana. Alhamdulillah. Kwa hivyo Kuwa na ihtimam na kuifahamu hii risala na sharhi yake, ili insha Allah taala unaporudi nyumbani uende ukawafikishie watu wako, uwasomeshe na wao pia wafaidike yale malengo ambayo kwa ajili yake ameandika hii risala Sheikh Ibn Baz rahimahullah, na wewe pia uyafikishe kwa watu wako. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.